Mzize anaondoka na taarifa nilizonazo ni kwamba vilabu vimeshafika mezani na wao wanaangalia ofa ipi ni kubwa ambayo itamvutia, lakini pia kwa project yake kama mchezaji kumuinua. Sio unaenda kwenye timu alafu unaanza kukosa nafasi. Mfano wameangalia Zamalek, wameangalia huko Uarabuni, wanaona shida ipogi Uarabuni sana. Unaweza ukaenda Uarabuni ukiwa na top performance, ukifika kule upate nafasi na box. Unajua Yanga alikuwa hawana typical number 9, number 9 yule halisi alikuwa hawana. Dube ni mzuri kutokea pembeni, Mzize mzuri kutokea pembeni, lakini walikuwa wanafunga magoli. Lakini unavyokuwa na mtu ambaye anasimama sehemu yake halisia, kwa maana mimi ni namba 9, anasimama namba 9 na analetewa chakula. Sasa una mtu kama Lassine Kouma yuko pale anapiga mipande pale, unawekewa tu wewe. Mtu kuna Pacome anakuwekea chakula hadi hapo jikoni. Kule Max anakimbizana na watu. Alafu ukiangalia huku tena Dube sijui yuko kule labda anatokea winga moja wewe ashindwe kufunga au chini kuna Balakonte anazuia ulinzi wewe. Zimbwe of course ameshacheza miaka 11, amechoka. Kuna muda alikuwa anapitiwa kama yani watu walikuwa wanapita pale upande wake, alikuwa chochoro pia.
Nakumbuka mechi ya Azam na Simba.
Watu walipita, yule mbwana mdogo tu alipita pale, pasi inapigwa umbali mrefu. Alafu Zidane ana control mbele ya Zimbwe anapita. Alichoka. Kuna muda alikuwa naye pia kashachoka, amechoka sana.
Bana, nimeona Yanga jana wanahusishwa na kiungo mmoja anaitwa Lassine Kouma kutoka Stade Malien ya Mali. Umejaribu kumfuatilia mchezaji na watu wanajiuliza, wanasema huyu mchezaji Simba pia walikuwa wanamtaka. Sasa watu wanataka kujua nani ambaye lile faili lile la Fadlu analiiba, anawapa Yanga, wanalipiga picha afu analirudisha tena kwa Fadlu.
Shida ni kwamba kumekuwa na mawakala wasiokuwa waaminifu kwa sasa.
Wanatoa taarifa, wanavujisha.
Na lengo lao ni wapate pesa, na huo ndio ukweli kwamba bana nataka Simba wanawasiliana na wakala, bana nataka mchezaji fulani.
Wanapigisha shoti kwa kifupi.
Kwa hiyo namtaka mchezaji fulani. Okay, unataka mchezaji fulani, okay. Unatupa bei gani? Au ofa yenu ni kiasi gani? Ofa yetu bana ni 1 2 3 4 5. Alafu Simba anajisikilizia kwamba kwa mchezaji huyu tunaomtaka na hii ofa ambayo wanaisema wao kikiasi mbona kikubwa sana. Punguzeni basi kidogo. Ile neno punguzeni kidogo, hawa mawakala hawapunguzi. Wanasema sawa, ngoja watu wafikirie, alafu wanawasiliana na upande mwingine, upande wa pili. Sababu Giant tukiangalia wa soka la Tanzania wenye msuli wa kifedha Simba, Yanga na Azam, lakini wakiangalia haraka haraka pesa nyingi unaweza kupata wapi na hata mchezaji wako exposure anaipata wapi, ni Simba na Yanga. Kwa hiyo kama wewe Simba umewasiliana naye akakwambia wanapunguza, alafu hujapunguza, unawasiliana na mtu wa Yanga bana, chuma yuko sokoni, Simba ameshatuchokonoa, wanamtaka, changamkeni, Simba anaondoka huyu kwenda Simba. Yaani hawaambii kwamba Simba wanasema tusikilizie ofa, kwa sababu wanajua wataambiwa kumbe nyinyi mmeambiwa muongeze, mpunguze hela kiasi fulani, lakini wao wanaambiwa wana sisi ofa yetu ni hii na Simba wako sokoni wanamtaka, wamekubali kutoa kiasi hiko.
Mchezaji wa namna gani huyo jamaa?
Anajua. Anajua.
Lassine Kouma.
Anajua kwa sababu mimi nilijaribu kumwangalia jamaa akiwa Stade Malien na aliwafikisha hadi nusu finali ya michuano ya CAF. So sio mchezaji wa kawaida, ameshindania tuzo ya MVP misimu miwili ndani ya ligi ya Mali pale. Kwa hiyo ni mchezaji kijana ambaye ana ambition. Mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho. Umeshawahi kumshuhudia Faisal Salum kwenye ubora wake? Anavyopiga zile pasi ambazo no look pass, anavovunja mirija ile katikati ya misitu, anavyoweza kupiga mipira, yani mipira ikizagazagaa anavyofunga. Mwenye uwezo mkubwa sana second balls, ana uwezo mkubwa sana. Lakini kingine faida alionao, anatumia miguu yote kwa ufasaha, mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Alafu ni kijana mdogo ananyumbulika sana. He is a baller. Yani ni mchezaji ambaye unaweza ukawa naye uwanjani ukawa unahisi yule Stephane Aziz Ki huyu hapa. Unajua Yanga walikuwa hawana typical number 10. Yani hawana kabisa piwa number 10 ambaye anaweza akafanya kazi akasimama pale namba 10 na akalisha watu. Ukimwacha Pacome ambaye anaenjoy sana kutoka pembeni, lakini kina Maxi Mpia Nzengeli bado hawakuwa na mtu namba 10 ambaye anastiki katika eneo lake na anafanya kazi yake vizuri. Sasa huyu mwamba Kouma yeye yuko ni mzuri sana kupiga pasi zile za upendo, zile pasi za mwisho zile. Lakini kingine ana uwezo pia wa kufunga. Kwa maana akiona striker amedelay yeye yuko pale kwa sababu anapenda pia kucheza nje ya 18 mara nyingi. Sasa Simba alimtaka pia huyo mchezaji na Simba alikuwa naye kwenye mazungumzo mazuri kabisa, lakini baada ya hapo Fadlu Davids akaangalia silaha alizokuwa nazo ambazo tayari ziko sokoni ambazo ameshazifikiria kuzisajili, hawatofautiani sana na Kouma. Hilo deal wakalipuuzia, Yanga wakaenda wakabeba. Kwa Kwa wakala hapo amenufaika.
Kwa hiyo sio kwamba eti Yanga kampiga bao Simba.
Bao. Simba aliamua tu kuisusia hilo dili kwa sababu mzigo aliotajiwa ni mkubwa, alafu akiangalia sokoni wachezaji walionao mpaka sasa hivi hawatofautiani sana, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua anacheza namba 10 na Jean Charles Ahoua amemuofa magoli. Habari usionayo kwamba Faisal bado yuko kwenye mazungumzo na Simba, alafu bado wana wachezaji wengine wanatajwa kwenda pale. Sasa Simba bado ana wigo mpana sana wa kusajili wachezaji. Akaangalia uwezo wake akaona huyu mbona hana tofauti na wachezaji ambao nawataka, tena anazidiwa. Akabushit akaweka pembeni, Yanga wakabeba. Sasa taarifa iliyopo Yanga wameshamalizana naye. Kinachotokea sasa hivi chuma kinaenda kumwaga wino pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Mimi nawapongeza Yanga. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wazuri kuweza kuchukua wachezaji ambao pia huwa wanatajwa na Simba na wanafanikiwa kwao. Wachache sana wanafeli, na kwa sababu kipindi kile Stephane Aziz Ki Simba alimtaka, ameenda Yanga, amewasha sana moto, yuko Wydad sasa. Shakuwa hadi MVP hapa. Pacome Zouzoua Simba alimtaka, ameenda Yanga, amewasha sana moto ule pale. Maxi Mpia Nzengeli Simba alimtaka, ameenda kule, ana mwili mdogo mdogo, sijui Khalid Aucho, umri umeenda, akamwacha Simba. Hao wote wamewafikisha Yanga hadi finali ya CAF Confederation, lakini wamewapa Yanga mataji back to back. Misimu minne wanatamba Yanga, sio? Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona namna ambavyo Simba alikuwa na point. Ana point wachezaji wazuri alafu Yanga anaenda anamaliza, sio? Lakini sasa inategemea nilikuwa ni wakati gani, kwa sababu wakati ule Simba ana point wachezaji, Simba second option zao zilikuwa sio nzuri, kwa maana wachezaji ambao wanataka kuwachukua mara baada ya kumkosa plan A, plan B inakuwa sio nzuri sana. Na mwisho wa siku ndio hivyo ana struggle, anakosa mataji. This time wameona soko la wachezaji ni kubwa mno, lakini wamekuwa na watu ambao wanajicho. Ukiacha Fadlu ana mawakala, yeye mwenyewe ana maagent, alafu yeye pia ni agent wa wachezaji. Anajua mchezaji mzuri ni yupi. Na katika makocha ambao wako very much serious ni Fadlu Davids. Fadlu hawezi kubali eti asajili alafu wachezaji tu wakadode au timu yake ikadode, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo ataonekana wa hovyo. Yeye anataka kukuza CV yake. Msimu huu kuna ofa nyingi zilikuwa zinaenda pale zinamtaka yeye pamoja na benchi lake lote, lakini amekubali kubaki kwenye Simba kwa sababu amepewa uhuru yeye mwenyewe ku select wachezaji. Unamtaka mchezaji gani? Sisi pesa ipo, tutafanya unavyotaka. Na leo hii amekubali kila kitu kuhakikisha anabaki kwa sababu anahakikishiwa wachezaji anawataka. So tusubirie kuona sasa ligi inavyoenda kuanza.
Pale Yanga yule Andy Boyeli kutoka Sekhukhune United ya South Africa. Watu wanapishana sana kwenye comment. Watu wanabishana sana kwenye maoni. Kuna mtu mle?
Andy Boyeli amefunga goli 6 Sekhukhune United ya pale bondeni kwa Madiba kwa msimu ulioisha.
Kwanza alitokea wapi?
Huyu ni Mkongo, lakini amecheza pia ligi ya pale Zambia. Kule Zambia ndio alifunga magoli sana.
Nasikia alikuwa MVP.
Alikuwa MVP pia. Sio mchezaji mbaya. Unajua shida watu wanabeba vitu kwa hoja wa FRIJIBOVU, labda anahisi labda mimi nitakuwa nakosoa wachezaji. Mimi always waga si define kitu inaitwa failure. Mimi mara nyingi waga na define kwanza kufaulu kwa mchezaji. Sio mchezaji mbaya Andy Boyeli. Sekhukhune yuko pale bondeni kwa Madiba, lakini unafahamu ligi ya South Africa ilivyokuwa ngumu, sio? Tofauti kabisa na ligi yetu. Sisi ligi yetu ni iko vizuri, tunashindana, lakini bado hatujafikia South Africa.
Bado ile physical yenyewe.
Wale jamaa kwanza mpira wao ni wa kasi sana na nini, mpira wao bana wanatumia nguvu sana kuliko hata akili. Kwa hiyo hizo scenario zinatokea. We imagine alivyofunga magoli mengi pale ndani ya Zambia, lakini imagine amekuja hapa akiwa na magoli 6 tu katika mechi 25 alizocheza pale bondeni pale kwa nani wale Sekhukhune. Yanga wamechukua kwa mkopo wa mwaka mmoja, ambapo wana kipengele cha kuongeza cha kumnunua jumla. Kwa hiyo tunasubiria kuona akiclick ndio Yanga watamnunua, ila akifeli, akiprove failure, Yanga hawatakuwa naye. Yanga wataangalia wachezaji wengine kama ambavyo ilikuwa kina Joseph Gede na nini. So Andy Boyeli sio mchezaji mbaya, kwa mimi nilivyomtazama, nimemshuhudia kwenye mechi nyingi sana hapo nyuma, hata akiwa Kongo, ni mchezaji mzuri, lakini Yanga walipaswa kufikiria zaidi kuliko kuchukua mchezaji kwa mkopo au kuchukua mchezaji ambaye bado hajaprove hilo pia kwenye mechi za kimataifa.
Lakini inatajwa kwamba namba 9 sokoni sasa hizi hawapatikani.
Na hiyo ndio swali na hiyo ndio point nzuri. Tunaona soko limekuwa gumu sana, gumu mno.
Yaani utawapata mabeki, viungo na nani, lakini sio namba 9.
Ndio maana walikuwa wanahangaika kumpata mtu kama nani, kama Jonathan Sowah. Lakini Jonathan Sowah amemkosa, lakini ndio type ya namba 9 ambayo inatakiwa sasa hivi.
Sasa Andy Boyeli Yanga, Jonathan Sowah Simba.
Itakuwa ni noma sana. Andy Boyeli ni kwanza ukiliangalia lenyewe ni lijitu. Sasa utofauti wa Sekhukhune aliokuwa na sasa, Andy Boyeli anaweza kafunga sana akiwa Yanga.
Ni mnyumbulifu kama Sowah.
Noma. Huyu ni naye ni mbweha nje ya 18. Lina nishati, alafu kwanza ana pia injury ya mara kwa mara. Alafu faida alionayo Anapiga mashuti ya mbali, lakini pia ni yule striker anayependa zaidi kucheza karibu na box. Unajua Yanga alikuwa hawana typical number 9, number 9 yule halisi alikuwa hawana. Dube ni mzuri kutokea pembeni, Mzize mzuri kutokea pembeni, lakini walikuwa wanafunga magoli. Lakini unavyokuwa mna mtu ambaye anasimama sehemu yake halisia, kwa maana mimi ni namba 9, anasimama namba 9 na analetewa chakula. Sasa una mtu kama Lassine Kouma yuko pale anapiga mipande pale, unawekewa tu wewe. Mtu kuna Pacome anakuwekea chakula hadi hapo jikoni. Kule Max anakimbizana na watu. Alafu ukiangalia huku tena Dube sijui yuko kule labda anatokea winga moja wewe ashindwe kufunga au chini kuna Balakonte anazuia ulinzi wewe.
Kuna Barakonde.
Yanga ashindwe huyu Andy Bobo Boele ashindwe kufunga magoli, atakuwa na matatizo sasa. Yeye mwenyewe ndio atakuwa na shida. Ila kwa uwezo alionao, anaenda kwenye timu ya Yanga yenye watu ambao wanapiga mapasi, pasi zinafika, ana watu ambao wana uwezo wa kulisha, kuwekea chakula hapo wewe ufunge. He can score, anatumia miguu yote miwili, anaweza kufunga kwa kichwa, anaweza kupiga kwa free kick. Yes, ni mchezaji mzuri.
Bwana, mimi nisiondoke bila kukuuliza hili swali ambalo watu wanajiuliza. Bwana Clement Mzize, wakati ligi inaendelea mwisho tulisikia atauzwa. Lakini kuna watu wengine wanasema isije ikawa ndio imetoka, na sasa hivi tunaona kuna kaukimya fulani. Ligi isije, tunaona ligi inakaribia hivyo, pamoja na kwamba tuna mashindano ya CHAN ambayo timu yetu ya taifa Tanzania itakwenda kushiriki. Sawa, bado kuna kamda muda, mwezi mmoja si miezi miwili, miezi miwili na nusu. Bwana wewe kwanza unavyojua kwanza wewe Mzize anaondoka Yanga, kwa sababu watu wengi wanavyotaka wanaona ni neema Mzize akiuzwa.
Mzize anaondoka na taarifa nilizonazo ni kwamba vilabu vimeshafika mezani na wao wanaangalia ofa ipi ni kubwa ambayo itamvutia, lakini pia kwa project yake kama mchezaji kumuinua. Sio unaenda kwenye timu alafu unaanza kukosa nafasi. Mfano wameangalia Zamalek, wameangalia huko Uarabuni, wanaona shida ipogi Uarabuni sana. Unaweza ukaenda Uarabuni ukiwa na top performance, ukifika kule upate nafasi. Kwa hiyo sio Yanga. Yanga wana shida, Yanga watavuna mpunga, lakini management ya mchezaji na wao wanategemea wale kupitia kwa Mzize. Kwa hiyo akienda huku je, anaweza akatupa chakula? Anaweza akapigwa benchi. Sasa tutavuna mkwanja mrefu, lakini mwisho wa siku kiwango chake kikashuka, akaingiwa na ubaridi, ile performance aliyokuwa anaionyesha ndo akapotea mazima. Tunaona wachezaji wengi wanaweza akaondoka akiwa top, baadaye wakirudi wanafulia. Kwa hiyo wanaangalia timu ambazo akienda anaweza akapata nafasi ya kucheza, lakini pia kuimprove zaidi kiwango chake na kipaji chake pia. So ataondoka, na kama atabaki kupitia Kajenjere, enda kamwambie Mzize, akibaki ni kipindi ambapo atajilaumu na atajutia. Wanasema a good dancer should know the right time to leave the stage. Yaani huwezi ukawa ndio Diamond.
Mtumbuizaji unataka ukae jumla jukwani. Bwana, hebu ngoja tuondoke bwana. Bwana Captain Mohamed Hussein inavyotajwa. Nilisoma hata ile nani Ahmed Ally akasema wapinzani wamemchukua, watu wakajumlisha doti. Sasa wapinzani wa Simba ni kina nani? Watakuwa ni Yanga. Na ndio tetesi zinavyoeleza hivyo. Bwana Mohamed Hussein ile nafasi yake ambayo kaondoka pale Simba, kwamba mtu atakayekuja pale atakuwa na deni la kuliziba lile pengo la Mohamed Hussein, au Zimbwe bwana alikuwa amekusha jiishia.
Kuna Zimbwe of course ameshacheza miaka 11, amechoka. Kuna muda alikuwa anapitiwa kama yani watu walikuwa wanapita pale upande wake, alikuwa chochoro pia.
Nakumbuka mechi ya Azam na Simba alipita Doman pale, Zidane Sereri ilipigwa kule, akaja kuiombea huko
Watu walipita, yule bwana mdogo tu alipita pale, pasi inapigwa umbali mrefu, alafu Zidane ana control mbele ya Zimbwe anapita. Alichoka. Kuna muda alikuwa naye pia kashachoka, amechoka sana. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, amefanya makubwa, lazima urespect hilo, lakini kuna muda alikuwa anahitaji kupumzika. Sasa pale Simba hakupata nafasi ya kupumzika. Alafu kingine pia alidominate ile nafasi, aliwanyima watu nafasi. Kila atakayekuja anakuwa yeye ndio bora kuliko wengine. Kwa hiyo anaenda Yanga pale, najua atapambana na Chadrack Boka Medemede, atapata nafasi ya kucheza, lakini alishachoka pale Simba. Nimependa project ya Simba kwamba tuondoe wachezaji wa senior wote, tuanze kuleta wachezaji wapi. Eneo la kushoto kuna jamaa anatoka Al Hilal Omdurman kutokea Mauritania, Kadim Diaw, na tayari Kadim Diaw ashamalizana nao.
Kadim Diaw.
Ni swala tu la sasa kumwaga wino pale na kuanza kutumika. Bana tumaliza, mimi nimesubiri hiyo bana. Wewe
Umesubiriwa. Sawa bana, kwa hiyo bana, kwa hiyo sasa hiyo mnyama itakuwa
njoo mama, njoo niambie.
mimi nilikuwa namalizia bana hivi Simba, kwa hiyo itakuwa Simba namna gani Frijibo?
Njoo bana kidogo. Njoo bana, huyu Simba mwenyewe yule pale. Njoo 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 mzee njoo.
Simba hii ambayo imecheza fainali na RS Berkane, Simba hii ambayo imecheza na RS Berkane, au shabiki wa Simba?
Njoo mshikaji wangu. Anajua anaipenda kweli Simba.
Simba hii ambayo imecheza na RS Berkane msimu huu na hii inayosukwa sasa hivi unasema lile faili lile kapewa Fadlu pale, itakuwa namna gani?
Watu watapasuka sana kaka. Yaani watu watatafutana. Simba wamesema wanafanya usajili kimya kimya. Na tumeanza kuona sasa kama mtu kama Soa yule pale. Wewe kina Kadim Diaw.
Ngoja kwanza, eti Soa ni mchezaji?
Mashine ile. Huijui Soa?
Sijui.
Mashine yule.
Si yule mpya?
Eh.
Ah, okay.
Mashine.
Ninamfahamu. Na kumuona.
Mtu
Kumuona tu hivyo watu wanamzungumzia.
Alikuwa Singida Soa.
Ni mchezaji.
Ya, mchezaji
Ni mali.
Kwani wewe Simba unaionaje msimu ujao?
Ya Mali. Sijaona bado, ninasubiri nione.
Lakini itatisha.
Itatisha sana.
Bwana usimchoshe, unajua mimi nasubiriwa eh. Mwa mrembo anasubiri eh.
Sawa bwana, mimi nilikuwa nazungumza hapa na Frijibovu, muda wote tumezungumza hapa kuhusiana na issue zima za usajili na tumezungumzia mambo mengi. Lakini kubwa zaidi tumepiga story kubwa mbili. Kama unavyofahamu mazungumzo yanakuwaga yana urefu kidogo. Tumezungumzia issue ya usajili wa Jonathan Sowah Simba, lakini pia tumegusia baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans. Tumemtaja hapa kiungo Lassine Kouma mwenye umri wa miaka 21 ambaye anatokea Stade Malien ya Mali. Umemsikiza hapa Frijibovu anakuambia ni mtu kweli kweli mchezaji. Lakini maswala yalikuwa ni kwamba inakuwaje Sowah and Young Africans walikuwa wa kwanza kumtaka Jonathan Sowah, lakini Simba ndo wamemnasa. Labda umemsikiza hapa Frijibovu ameeleza miongoni mwa vitu ambavyo ni kama Yanga waliamua kurudi nyuma ni ile mechi yao ya mwisho, nazungumzia kombe la CRDB Federation Zanzibar, kwamba kuna matukio ambayo aliliact na jukwani alikuwepo paka GSM, mabosi wa Yanga wote walikuwepo. Kwa hiyo wakaona kama swala la nidhamu ikawa kama ni shida, lakini Mwalimu Fadlu amepita naye. Kwa hiyo tutaendelea kuwepo kwa ajili ya taarifa za usajili. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera amekuwepo Edson Luikiza, amekupa picha nzuri. Kwa wewe cha kufanya kama huja subscribe hii channel ya Kajenjere TV, hebu fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza. Tutakuletea exclusive. Tumezungumza hapa Simba, Kalim Diaw ambaye ameziba pengo la Mohamed Hussein amekwisha sajiliwa, lakini Lassane Kante kiungo ambaye ni kama amekuja kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma kutoka Mauritania. Wako wachezaji wengine, lakini tarehe 25 Simba atakuwa anaingia kambini. Maana yake tunaona siku hizi tatu kutakuwa na taarifa kubwa sana za usajili, ikiwemo tukumbuke kwamba Simba wanahakikisha usiku na mchana wanakamilisha dili ya Faisal Salum. Tutaona itamalizikia wapi.